Sasa hivi twende tukapate makala ya Michael Schumacher ambayo imesomwa na Fatuma Rashid, afu tutarejea hapa kwa mengine mengi.
In Shanghai, the first of the three title deciders leaves us with Michael Schumacher and Alonso tied on points. Schumacher leads by virtue.
Kwa yeyote ambaye angepata nafasi ya kumuuliza mmoja wa mabosi katika timu za Jordan, Benetton, Ferrari au Mercedes kuhusu dereva gani aliacha historia katika timu yao, basi jibu pekee litakuwa ni Michael Schumacher. Maelezo ya karia yake tu yana uwezo wa kujaza kurasa zaidi ya 3. Na sio maelezo tu, bali ni maelezo yenye ujazo na ushahidi kutoka kwa watu waliobahatika kuutazama ubora wa Mjerumani huyu Schumacher akiwa nyuma ya usukani. Dunia ilimpokea Schumacher mnamo mwaka 1969, siku ya 3 ya mwezi Januari, huko mjini Harz, Ujerumani. Eneo ambalo limetoa madereva wengine watatu wa Formula 1, akiwemo yeye mwenyewe Michael, mdogo wake aitwaye Ralf Schumacher na dereva mwingine aitwaye Wolfgang von Trips. Haikuwa ndoto, bali ilikuwa ni kweli kwamba Schumacher alizaliwa kwa kazi moja tu, kuendesha gari za mwendo kasi. Akiwa na umri mdogo sana, tayari alishaanza kuzoea ushindani na kupambana dhidi ya wakubwa wake. Kuhusu hilo nitakueleza kinagaubaga, lakini kwa sasa nikudokeze tu namna wazazi wake walivyosonga naye bega kwa bega hadi kuupata umaarufu mkubwa kupitia Formula 1. Mzee Rolf Schumacher na Bi Elizabeth Schumacher wapewe heshima yao kwa kumsuka bingwa huyu anayetajwa katika orodha nyingi za wanamichezo wenye ushawishi mkubwa duniani. Hawakuwa na maisha mazuri, lakini walijitahidi mno angalau kumtengenezea gari ndogo maarufu kwa jina la kart, gari ambalo walitengeneza kwa kutumia vifaa chakavu. Na alipofikisha umri wa miaka 6, aliweza kushinda taji lake la kwanza. Hakika, huo ulikuwa ni mwanzo wa mambo makubwa ambayo Michael aliyafanya kuanzia umri mdogo sana. Michael angehitaji nini tena ili aweze kusonga mbele zaidi ya kuboreshewa vitendea kazi? Na je, ni nani zaidi ya wazazi wake ambao walitakiwa kuyafanya yote ili kulinda kipaji cha Michael? Hii haikuwa katika mawazo ya Michael, lakini ukweli ni kwamba wazazi wake walifikia hatua ya kushindwa kulipia injini mpya kwa ajili ya gari lake, na huo ndio ukawa ukweli mchungu wa mwanzo bora na ulio mgumu kwa mwamba huyu hadi alipojitokeza tajiri na kumsaidia udhamini. Lakini nyuma ya pazia, familia yake iligubikwa na madeni lukuki. Yote ni katika kumsaidia kutimiza ndoto zake. Ubingwa wake wa kwanza ulipatikana mnamo mwaka 1990. Kimsingi mwaka huo Michael alibeba mataji mawili akiwa bado kijana mdogo sana. Ubingwa mmoja ukitajwa kuwa ni wenye utata kutokana na faulu alizocheza kwa mpinzani wake hadi kupata ushindi. Lakini walikuwepo wachache ambao walionyesha kujali kuhusu mbinu chafu za Schumacher, ambaye wakati huo yeye alizikusanya fedha za ushindi wake na kwenda kuwakabidhi wazazi wake ili walipe madeni yote ya nyuma. Wanasema mzigo ufike kwanza, punda akifa ni bahati mbaya. Sasa nikupe chombezo kidogo, na hapa nikikurejesha pale kwenye utundu wa Michael alivyokuwa kijana mdogo lakini mwenye kupenda kukaa meza moja na wakongwe. Wanasema kipato huleta majivuno, na uchampioni wa kwanza tayari ulishampa jeuri Schumacher kiasi cha kujiamini na kushiriki programu mbalimbali sambamba na madereva waliokuwa juu yake mara 10. Lakini katika hilo meneja wake alimpa darasa moja tu. Alimwambia wazi Michael kwamba karia yake haitafika popote kama ataogopa kujipendekeza katikati ya wakongwe na bila kujaribu mbio ndefu za magari yenye nguvu zaidi. Michael akachagua kumwelewa meneja na mafanikio yakamchagua Michael. Simple math. Bilionea kutoka Austria, Toto Wolff, ambaye pia ni mwekezaji na CEO wa timu ya Formula 1 ya Mercedes AMG Petronas, ana kauli yake moja aliyoitoa mnamo mwaka 2021 ya kwamba hata kuja kutokea wa kufanana na Michael Schumacher kwenye mbio za Formula 1.
Michael Schumacher wins The Spanish Grand Prix after an absolutely superlative drive.
Na ukitaka kujua ni kwa kiasi gani kauli hiyo ilikuwa nzito zaidi ya damu, hadi leo hakuna dereva aliyevunja rekodi yake ya mataji 7 ya dunia. Na ikumbukwe mwamba huyu alistaafu miaka 12 iliyopita. Katika miaka yote 12, vijana wameshindwa kabisa kuweka saini zao kwenye rekodi dhidi ya Schumacher. Hakuwepo kushindana naye na hakuna mpinzani wa rekodi zake. Najua unataka kufahamu zaidi kuhusu rekodi mbalimbali alizoweka dereva huyu mahiri kuwahi kutokea katika historia ya Formula 1 na katika kipindi cha miaka zaidi ya 20 ya kuzitesa barabara kwa ufundi wake. Kwa ufupi tu, rekodi zake kama vile kushinda Grand Prix mara 91, kumaliza katika nafasi bora za kufuzu maarufu kama pole positions mara 68, kumaliza raundi ndani ya muda mfupi zaidi mara 76. Hizo ni baadhi tu ya rekodi ambazo zitakufanya unielewe vyema napomzungumzia huyu binadamu hatari wa kucheza na usukani maalum wa Formula 1. Michael Schumacher ni muumini wa dini ya Kikristo, akiamini zaidi katika dhehebu la Roman Catholic. Na bara la Afrika, hasa katika nchi ya Senegal, watamkumbuka kwa msaada aliotoa kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuwajengea shule ili waweze kupata masomo. Ni baba wa watoto wawili, Gina Maria Schumacher na Mick Schumacher, ambao aliwapata katika maisha ya ndoa takatifu na mke wake aitwaye Corinna Betsch, aliyedumu naye tangu mwaka 1995. Ukiachana na uwezo wa kuendesha magari yaendayo kasi, Schumacher ni mpenzi wa mpira wa miguu, akiwa ni shabiki wa kutupwa wa FC Cologne ya Ujerumani. Lakini pia anapenda kuendesha farasi, ambapo yeye na mkewe ni wamiliki wa ranchi za farasi zilizopo Texas, Marekani na huko Uswizi. Michezo mingine anayopenda Michael ni pamoja na mbio za pikipiki na kuelea angani maarufu kama skydiving. Na kabla sijasahau, Michael pia alikuwa ni mpenzi wa mchezo wa kuteleza kwenye barafu, ambao kwa mujibu wa kumbukumbu, mchezo huo ulikaribia kumtoa uhai wake mwaka 2013. Ingawa hadi leo hii hajaweza kuinuka na kutembea mwenyewe kutokana na tatizo kubwa la kupooza kwa viungo vya mwili iliyosababishwa na jeraha la kichwa alilopata siku ya ajali. Kwa mujibu wa mtandao wa Celebrity Network, katika kipengele cha mwanamichezo matajiri zaidi upande wa madereva wa mbio za magari, Michael Schumacher anatajwa kuwa na utajiri unaokaribia kufikia dola za Marekani milioni 600, sawa na trilioni 1.561 za Kitanzania. Mwaka 2005, Schumacher alitajwa na jarida la Eurobusiness kama ni mwanamichezo bilionea wa kwanza kati ya wanamichezo wote duniani. Na kwa kiasi kikubwa amewekeza pesa yake katika biashara za mgahawa, majengo ya kupangisha, mitindo ya nguo na accessories mbalimbali, biashara ya farasi na bila kusahau biashara ya magari. Kwa hakika miaka zaidi ya 20 ya ubabe katika barabara za Formula 1 imetengeneza vijana wengi waliofuata nyayo zake na pia kumpa changamoto mpya akiwa anaelekea ukingoni. Madereva kama vile Lewis Hamilton na wengineo walijaribu kupimana na ubavu na Michael Schumacher. Kwa kiasi fulani, wafuasi wa Michael wanaokaribia milioni 6 katika mitandao yote ya kijamii wanampa heshima kubwa Mjerumani huyo. Na bila kuvaa bangili ya African Shambala ambayo hutengenezwa barani Afrika pekee, pengine mafanikio ya Schumacher yasingekuwa makubwa kiasi hiki. Huu sio uchawi, bali ni bangili ya kawaida tu ambaye Michael mwenyewe aliamini kwamba ilibeba bahati kubwa kwake na hakuacha kuivaa hadi pale ilipotoweka mkononi mwake siku aliyopata ajali kwenye barafu.
That gives him the lead in the World Championship for the first time this season. Alonso finishes in second place. Victory here in Shanghai. The first of the three title deciders leaves us with Michael Schumacher and Alonso tied on points. Schumacher leads by virtue of having won more races. On we go to Suzuka in Brazil. Tell all your friends, it's going to be a thrilling finale.